Bwana Sports Counter tunaendelea kukujuza tetesi zote za usajili na tunaendelea kukuletea pia usajili ule ambao umekamilika na ule usajili ambao uko mwishoni kabisa kukamilika, basi tutakuwa tunaupata hapa hapa Sports Counter. Sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba bwana, licha ya kuwa kimya, lakini bado wapo nyota ambao wanahusishwa na klabu ya Simba na muda wowote pengine huenda tukaanza kuona Simba akaanza kudondosha moja by moja. Kuna tetesi ama taarifa ambazo zinaeleza kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wako kwenye kikosi hicho wakiwa kwenye majaribio na tayari kikosi kimeshakwisha kutua kule visiwani Zanzibar, na moja kati ya nyota ambao wanatajwa kuwa kule na kujiunga na kikosi hicho kwa ajili ya majaribio, kwa maana ya michuano hiyo ya Mapinduzi ndiyo ambayo itakuwa ni sehemu ya majaribio yao bana, ni pamoja na Bright Anukani. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya KCCA ya Uganda, lakini pia aliwahi kucheza ndani ya klabu ya Vipers. Anatajwa kutua kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa kwenye sehemu ya majaribio. Lakini Charles Ouma, nyota wa klabu ya Polisi ya Kenya, naye pia anatajwa kutua huko. Sasa ukiachana na nyota hao, kuna tetesi nyingine pia ambazo zinahusisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, moja kati ya tetesi ambayo ipo ni kwamba klabu ya Simba imekamilisha makubaliano na management ya winga Chikumbutiso Salma mwenye umri wa miaka 22 kutoka Nyasa Big Bullet ya Malawi ili ajiunge nao katika dirisha hili dogo la usajili. Bwana, Simba imefuata hatua ya pili ya kumalizana na Nyasa Big Bullets yenye mkataba na winga huyo mpaka 2027. Kwa hiyo Simba bwana inahusishwa na winga huyu, na taarifa inaeleza kwamba hizi zote ni juhudi za Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima wa klabu hiyo, ambaye ameandaa kikao na uongozi wa klabu ya Nyasa Big Bullet ili kujadili uwezekano wa kumsajili Chikumbutiso Salma. Jamaa ni mchezaji winga na bado ana umri wa miaka 21. Imeripotiwa kuwa tayari ofa ya shilingi milioni 205 za Kitanzania zimetengwa kwa ajili ya mchezaji huyo. Kwa hiyo Simba Sports Club bwana iko kwenye makubaliano na inaeleza kwamba tayari ameshakwisha kukubaliana juu ya kumtaka winga huyo machachali, na takwimu za winga huyu bwana hazidanganyi. Bwana, takwimu zake amecheza mechi 28, amefunga mabao 15, ametoa assist 11. Kwa maana hiyo amehusika kwenye magoli 26 kwenye mechi 28. Unaweza ukaona, na huyu ndiye top scorer wa ligi ya Malawi iliyomalizika Desemba 27. Kwa hiyo Simba bana inataka kupata saini ya winga huyu Chikumbutiso Salma maarufu kama Chiku mwenye umri wa miaka 24 katika usajili wa dirisha dogo la usajili. Bwana, Simba bado pia wameendelea kuhusishwa na Clatous Chota Chama juu ya kutaka kumrejesha, na kwa kumekuwa kuna mijadala mingi sana mitandaoni kwamba Simba wanamrejesha Chama ambaye pengine kiwango kimeisha na ndio maana pengine aliondoka ndani ya klabu ya Yanga na kujiunga ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Lakini kuna wengine wanasema ukikitazama kikosi cha Simba hakina kiungo mshambuliaji nambari 10 kama Clatous Chota Chama, na wengine wanasema bado kiwango cha Chama bado kiko juu na kutua kwa wekundu wa Msimbazi Simba anaweza akawasaidia. Sasa tunasubiri na kuona pengine hizi tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa, lakini pia tumeona namna ambavyo Clatous Chota Chama amekuwa akiwajibu baadhi ya mashabiki na wadau ambao wamekuwa wakituma ujumbe ama wakicomment kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya tetesi za yeye kurejea Simba, na yeye amekuwa akiwajibu kwamba yes, anaweza akarejea na hakuna shaka. Sasa taarifa nyingine inaeleza kwamba Simba na Singida Black Stars hakuna ofa wala mazungumzo yoyote ya kutaka kuvunja mkataba wa Clatous Chota Chama ajiunge na Simba. Aucho na Chama ni wachezaji wa Singida Black Stars, mpaka sasa wote walisaini mkataba wa mwaka mmoja kila mmoja. Kwa hiyo kuna tetesi pia hizo ambazo zinazungumza kwamba hakuna ofa ambayo Singida imepokea kutoka kwa Simba, lakini tusubiri na kuona. Bado dirisha la usajili lipo mpaka Januari 30 mara baada ya kufunguliwa Januari 1. Kwa hiyo bado muda upo, muda wote unaweza tukasikia jambo lolote kuhusiana na Clatous Chota Chama. Lakini taarifa nyingine kwamba Simba hataki utani, wanafikiria kutuma haraka, haraka tiketi ya ndege kwa beki raia wa Ghana anayecheza Polisi FC ya Rwanda Isa Yakubu maarufu kama Varane. Bana, inaweza kwamba Simba wanachukulia umakini sana katika usajili hivi sasa ili wasifanye makosa kutokana na mashindano magumu wanayocheza ikiwemo CAF Champions League. Bana, huyu mchezaji alikuwa Stade Malien, alikuwa anacheza na beki wa kati na Alikuwa anacheza kama beki wa kati na Yoro Diaby wa Azam. Akiwa pale amecheza kwa kujituma mechi nyingi. Mfano alikuwa man of the match walipocheza na Al Hilal ya Sudani. Bana, taarifa inazungumza hivyo kwamba kiwango cha nyota huyo si kiwango cha kusuasua, ni kiwango ambacho kipo. Kwa hiyo kama Simba wataweza kufanikisha dili hilo, basi watakuwa wamelamba dume. Lakini tetesi nyingine ni kwamba fundi Bigirimana Abed anatajwa kunyemelewa na Simba ili kucheza katika ratiba za mechi zijazo za klabu hiyo. Bwana Bigirimana anacheza kiungo namba 6, 8 na 10 huku akisifika kuwa na uwezo wa kumiliki mpira, kukokota na kupiga pasi za mbele. Nyota huyo amekuwa ni muhimili katika klabu ya Rayon Sports. Simba wafuate utaratibu, sisi tupo tayari. Huyu ni mchezaji na Simba ni klabu kubwa, hivyo ofa yao lazima tuisikilize haraka sana, management ya klabu hiyo imesema. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambazo zipo juu ya wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya nyota ambao wamekuwa wakihusishwa kutua ndani ya kikosi hicho. Bwana Idrisi Diomande, kiungo wa Singida Black Stars, naye pia anatajwa, nimekujuza mara kadhaa tetesi hizi, naye pia anatajwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwao ni pia ni jambo la kusubiri na kuona, na kama ambavyo pia nimekujuza kiungo wa Polisi Charles Ouma kwa sasa unaambiwa pia yuko Dar es Salaam anafanya mazoezi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na akiwa sehemu ya majaribio kuelekea michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo bwana, ni tetesi zipo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni jambo la kusubiri na kuona pengine hizi tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa ni kweli ama zitaishia kuwa tetesi, na tunafahamu mwanzo wa jambo la kweli basi huwa ni tetesi, na tetesi zenyewe ndio hizi ambazo na kusogezea kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wanatajwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, Simba wanakwenda kucheza mchezo wa kwanza kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya NMB Mapinduzi Cup ambapo wanakwenda kucheza na Mwembe Makumbi City. Mchezo wa kwanza na utakuwa ni mchezo kwa kocha Steve Barker aliyetoka ndani ya klabu ya Stellenbosch ya kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia na aina ya uchezaji wa Steve Barker, namna ambavyo mfumo wake utakuwa na pengine kuiona Simba ya mbele ikiwa na Steve Barker. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ya kutazama na kuiona Simba inachezaje mara baada ya benchi la ufundi kuwa jipya. Tunafahamu kwamba tumemwona David Phil, goalkeeper, kocha wa makipa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ametambulishwa, lakini pia tumemwona mchambuzi wa video kwa maana ya video analyst naye pia ameshakwisha kutambulishwa pamoja na kocha Steve Barker. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia Simba mpya chini ya kocha Steve Barker na benchi lake la ufundi. Kwa hiyo tetesi ziko hivyo, lakini tunakwenda kushuhudia Simba nyingine kabisa chini ya uongozi huo wa Steve Barker.